Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Nite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukifanya hivyo utakuwa ni support sana. Taarifa ambayo ipo sasa hivi na nashangaa kwa nini nashtua watu ni kwamba marefari wa mwaka 2027 tayari tunao, yani sisi tunasubiri tu mchezo tuone itakuwaje, na maanisha kwamba Parliament has approved all seven IEBC nominees including Erastus Ethekon as chair to replace the late Wafula Chebukati. So ukiangalia hapa Erastus Ethekon atakuwa ndo chairperson wa tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC. Then kuna members sasa approved. Kuna Dr. Ann Njeri Nderitu, I think huyu sasa ndo anaweza akawa ni deputy kama sijakosea. Then kuna Moses Alutalala Mukhwana. Then kuna Mary Karen Sorobit, alafu kuna Hassan Noor Hassan, alafu kuna Francis Odhiambo Aduol, then kuna Fahima Arafat Abdallah. Then unaambiwa kwamba the nominees now await swearing in, wanasubiri tu swearing in, though the High Court has temporarily stopped the process. Unajua mimi nashangaa kuona watu wakifikiria. Unajua kuna mtu sehemu fulani sasa hivi anafikiria kwamba High Court, mahakama ya juu sasa hivi eti inaweza ikasimamisha labda swearing in ya hawa watu ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye tume ya IEBC. But I'm telling you, hii hapa hata haimshtui William Samoei Ruto hata kidogo. Anyways, watu walilalamika sana, mara sijui huyu Erastus Ethekon sijui ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya yule ambaye yuko State House, sijui anaitwa nani yule gavana fulani, and watu wakawa wana complain and they were like no, huyu mtu hapa. Sasa wakati uliona kabisa umekuwa nominated, kwanza hata nisiongee mambo mengi, nataka nifanye vitu viwe rahisi kwa upande wako. Nataka yani wewe uione chap chap, usiumize akili kufikiria mbona Double J anasema hivi. Sikiliza, talking about IEBC, imagine president mwenyewe ambaye ni William Samoei Ruto, ambaye pia ni mchezaji mwaka 2027 alihusika kwenye kutengeneza tume ambayo ilikuwa inafanya interview ya commissioners ambao sasa hivi unaona kabisa wabunge wameidhinisha. Umenielewa? Alafu wale ambao waliteuliwa kwa ajili ya kufanya interview wakachaguana sasa, wakafanya interviews na mwisho siku wakawa wana list. So kwenye list wakarudishia president tena. Wakarudishia nani? President tena. So in short hawa walisaidia tu president kutafuta. Yaani walipewa kazi ya kutafutia president watu ambao wanaweza wakafanya kazi IEBC. Unanielewa? Afu hawa ambao walikuwa wanafanya kazi hii hapa ya kutafuta watu ni watu wake William Samoei Ruto. Eh? Wakadeliver. You understand? Wakatafuta, wakafanya ma interviews, wakatoa wengine ambao waliona hawawezi, wakabaki na wale ambao labda hata Ruto mwenyewe alisema kwamba watu fulani fulani inabidi wabaki kwenye hiyo list. Mkifukuza watu wengine hakikisheni 1 2 3 4 5 6 7 hawa specifically wanatakiwa kubaki ili bwana kazi ifanye nini, kazi iendelee. By the way, hata kabla sijaendelea, unaweza ukakuta kwamba hata hawa ambao unaona kabisa wameteuliwa sasa leo, yani wameidhinishwa, like wamepitishwa leo, walikuwepo kwenye ile list na walikuwepo hata before hawa ambao walipewa kazi ya kufanya interview waanze hizo interviews zao. Sio kama mtu ananielewa. Yani hii team unaweza in fact mimi nafikiria kwenye mind yangu nahisi hii team ambayo sasa hivi itakuwa inasimamia IEBC au itakuwa inafanya kazi pale IEBC walikuwepo tangu mwanzo. In fact Ruto kutafuta watu ambao wanafanya interview, hiyo ilikuwa ni process tu ili wewe kama mwananchi uone kwamba okay, amefuata the right channel ambayo inatakikana, kwamba president teua, wanateuliwa, wanakuwa sworn in, wanafanya ma interviews, wanapeleka majina kwa rais, rais anachagua.
inapitishwa pale bunge, wanaanza wanakuwa tena wanakuwa sworn in, then sasa wanaanza kazi. No, hawa walikuwepo tangu mwanzo. In fact, Ruto hawezi akakubali mtu amchagulie. Ataanzaje sasa kukubali kwamba mtu tu from nowhere eti amemchagua, nenda ukanitafutie? Yeye mwenyewe alikuwa na list na alikuwa anajua vizuri sana. But again, comments ndo zinanifurahisha. Kuna mtu amesema, kuna mtu wacha nitafute ndo mtu asidhani nadanganya. Mwingine anasema death sentence. Hapana, hiyo sitaki. Kuna comment natafuta jamani, iko hapa. Ehe, nimeipata. Let me screenshot this one, nikuonyeshe kwenye screen. So kuna mtu ameandika hapa RIP Erastus Ethekon, huyo chairman sasa. And I think hii hapa inatokana na historia jinsi ilivyo. Wote ambao washai kwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa nchini, I think tumewapoteza. And huwa wanapotea baada ya uchaguzi, vita vita, alafu ina mambo inatokea then wanafariki. So I think hii RIP Erastus Ethekon inakuja baada ya historia yetu kuonyesha kwamba baada ya kila uchaguzi, baada ya watu kuibiwa, baada ya watu si kufanywa nini, huwa wanatanguliaga kuenda kabisa hawa ambao wanasimamia uchaguzi, na watu huwa wanaichukulia kama laana fulani ambao wanabaki nayo, alafu stress nyingi, wanasumbuka, hawana amani, and ndio maana inafanyaga hawa watu wafariki. So mimi nataka tu niwaambie kwamba kama kuna sehemu Ruto hangeletea, I mean, mzaha, kama kuna sehemu angewachilia kirahisi ilikuwa ni hapa IEBC, na unaona kitu ambacho kinafanyika. Nimemsikiliza pia Ichung'wah huko bungeni akisema kwamba Ruto atawapiga kina Rigathi Gachagua. And ni ukweli, wao wenyewe wanajua kwamba when it comes to kona kona nyingi Ruto yuko vizuri sana and atafanikiwa. Sikiliza hapa Ichung'wah alichosema.
So to rise in support of this motion for the approval of the nominees for the IEBC Commission. Honorable Speaker, first it's worth noting, Honorable Speaker, that as much as the committee and the panel have done a very good job in vetting these nominees, first the panel in interviewing them and the committee in vetting them, we have been without an IEBC Commission now for the last almost 3 years. And we are indeed 3 years late in establishing an IEBC Commission. That's why, Honorable Speaker, I agree with you when you said that there is nobody under our Constitution who can injunct us from either vetting or approving these names. Honorable Speaker, I also want to speak to those who are in the judiciary to be considerate of the circumstances that we are in as a nation. Honorable Speaker, moving on to the nominees, it's saddening, Honorable Speaker, that because of politics, a number of us out there had started demonizing some of these nominees, largely on account of where they come from.
Majority Leader, although you are entitled to 15 minutes, but I want you to be considerate and speak for much less.
I will endeavor to do that, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I was saying it was very inconsiderate also, now that I want to be considerate, to hear somebody who has held a high national office assert that Erastus, the nominee, Mr. Erastus Edung Ethekon, the nominee for chair, does not warrant to hold that position on account of where he comes from. It was sad, Honorable Speaker, that somebody can say, because Erastus comes from a community that he perceives not to have shares or adequate shares in his own analysis, that Ethekon does not deserve to chair this commission. Honorable Speaker, if you read through the CV of this gentleman, a master's in law from the University of Derby in the UK, a postgraduate, a bachelor's from the University of Nairobi in law. This is someone who qualifies to be a judge of the High Court or even the Supreme Court, Honorable Speaker. And that is all that is required in law. The law never required you to come from an ethnic community that pleases those who think that it is on the basis of your ethnicity that people should be given jobs. Honorable Speaker, I want to say Mr. Erastus Ethekon, wherever he comes from, whether he comes from Nyeri or from Turkana, he is a Kenyan. And it was rather unfortunate to hear the former deputy president, the impeached deputy president, and disgraced former deputy president, Assert that Mr. Ethekon does not warrant to be nominated for this position on account of the community he comes from. I heard another one, Honorable Speaker, Martha Karua, saying that this Ethekon comes from some bush somewhere. Turkana is not a bush. It is part and parcel of our republic. And we must respect people not on the basis of where they come from, but on the basis of what the content of their heads. And I am sure this lawyer is a better lawyer than Martha Karua. By far, I am certain. He's a much better lawyer. Honorable Speaker, this county of Turkana has produced a very well-schooled individual, Honorable Speaker. And I speak about Ethekon because I heard him being attacked by these disgruntled political faces on account not on his qualifications, not on his ability or capacity to lead this commission, but largely on the basis of where he comes from. And it's rather sad that people who purport to have held national offices can demonize a whole community on the basis, or a person on the basis of the community they come from. And I want to say this, Erastus, looking at his CV, just like the CVs of all these other nominees, are people who qualify to serve the Republic of Kenya as commissioners of an independent Electoral and Boundaries Commission, Honorable Speaker. And as I said, we are rather late in establishing this commission, Honorable Speaker. Lastly, Honorable Speaker, to speak to those out there who are looking at these people on the basis of their ethnicities, on the basis of the villages they come from, let me tell them, you will never win an election on the basis of who is presiding over that election. You win elections based on what agenda you take to the people. If you take an agenda of ethnicity...
Honorable Joseph Emathe, you have already spoken on this. What is irritating you? Yes, what's your point of order?
Point of Honorable Speaker, I beg if you will allow and even to guide on this, that that thing has not been able to be responded well in my community. And we have the Committee on Cohesion. We also have a commission on the same.
Order, order, Emathe.
And Honorable Speaker, if that could be picked, if that could be picked as a country, because that is actual.
Order, take your seat. Order, Honorable Emathe. I gave you an opportunity to speak. You didn't even mention that. Take your seat.
Thank you, Honorable Speaker. Maybe I reminded the Honorable Member what was said of this great man from the lakeside of Turkana. And he's a great leader. And I was saying, Honorable Speaker, you never win an election based on who is presiding over that election. If you want to win an election, take your agenda to the people of Kenya. Speak to the people of Kenya. You will never win an election based on hatred. You will never win an election because you are showing bitterness to everybody or belittling people from certain communities because you think the village you come from is more important than other villages in Kenya, Honorable Speaker. We all come from certain villages, and they are as important as your small village, Honorable Speaker. And Honorable Speaker, this commission, as I said, we are 3 years late. And the sooner we approve, the sooner the president appoints, and the sooner this commission begins working, the better for this country, Honorable Speaker. Because there are people who are suffering in this country, lacking representation, Honorable Speaker. The people of Banisa, may I not remind you, Honorable Speaker, have sued you.
Yes.
Not anybody else, you as a Speaker of the National Assembly, because they lack representation in this house. And so are the other constituencies, Honorable Speaker, the people of Magarini, the people now of Kasipul Kabondo, and many wards across the country where people are lacking representation simply because we do not have an IEBC. In fact, Honorable Speaker, any leader, whether in this house or outside there, who is not in support of this motion and the establishment of a new IEBC is an enemy to this republic, is an enemy to the people of Kenya. That is someone who does not wish this country well. And may I dare say, Honorable Speaker, even any person in the judiciary who would imagine that they would come into the way of stopping us from having an IEBC, you would not be acting in the best interest of the Republic and the people of Kenya, Honorable Speaker. And therefore, may I also take this opportunity, Speaker, to plead with our judges and the judiciary, Honorable Speaker, to take what they call, or what you lawyers call, judicial notice of the circumstances that we are in as a country. We have the elections pending.
We have electoral delimitation to be done ahead of the elections. May I also remind us ourselves, Honorable Speaker, the Kriegler Commission told us that at least 2 years before every election, we should have a commission ready. Honorable Speaker, we are slightly above that 2-year threshold. It is time we have a commission so that if there is the limitation that they will do, they are able to do that. If they have to register new voters, they need time to register new voters. They need to remove those who are deceased from the register of voters, and they need to clean up the register of voters in good time so that when we defeat these hate mongers in the next elections, Honorable Speaker, they will have no excuse.
Sasa hapo kuna kitu kinakushtua wewe kama Mkenya ambaye unafuatilia siasa kwa ukaribu. Yaani Kenya siku hizi kutabiri vitu ambavyo vitafanyika ni rahisi sana, especially kwenye serikali, kwa sababu kama Ruto mwenyewe yuko vizuri na amepiga tick, jamani, yeye mwenyewe ashakubali kwamba hawa ndo watu ambao wanataka wakae hapa IEBC. Yaani wewe ni Mkenya mgani ambaye sasa unaanza tena kufikiria kwamba wakiingia kwenye bunge kuna namna unaweza wakaambiwa kwamba hamna qualifications za kutosha? Ha? Ni very very easy kupredict kitu ambacho Ruto anataka au kitu ambacho Ruto atafanya. And amefanya hivyo hivyo. And umeona kabisa wamepitisha and akina Ichung'wah wana support. At the end of the day ni hivyo. And mnatakiwa kuelewa kwamba mchezaji amechagua referee. Sasa you can imagine namna game itakavyokuwa hiyo mwaka 2027, kwa sababu trust me, Ruto ana kila detail ya kila mmoja na anajua anawaongelesha na amewaongelesha na wanajua ni nani anatakiwa kuwakilishwa. Hawa wanajua vizuri sana hawa commissioners ambao wapo. Of course ni vitu ambavyo tukiongea hivi vinaonekana kama mchezo mchezo, jokes fulani, lakini mimi nakwambia ukweli kwamba hii tume mpya ambayo imetengenezwa, hii ambayo imepitishwa hapa bunge, hii tume Ruto anaielewa vizuri sana, na hawa watu ni wafanyikazi wa William. Kwa hiyo mwisho wa siku, what do you expect? Wewe ni mwananchi wa kawaida, si ni ukweli? But kuna sehemu yoyote wewe umehusishwa kwenye swala la IEBC? Sawa, oh democracy, oh wananchi na wao pia wanatakiwa kuwa comfortable na baadhi ya maamuzi ambao wale viongozi wanafanya. Wewe uko comfortable? Si tayari watu wana complain and there is nothing you can do about that. Anajua hata unajiuliza what really happened. Okay, mpaka tunakuja na hii list, ni wananchi walihusika kwa namna gani? Or hata opposition hata hawakuulizwa chochote, hata hawa watumishi wa Mungu, hata nani. Ruto mwenyewe alijua mimi hapa nimekuja na nimekuja kufanya hivi na hivi na hivi, na hii timu anaijua A mpaka Z. Sasa unaona kabisa umuhimu wa numbers, eh? Ruto alikuwa anajua anachokifanya, so yeye kupata ODM ilikuwa ni plus. Number one, pitisha vitu vya kwako. Na moja kati ya vitu ambavyo vimepitishwa ambavyo pia ni muhimu kwa maisha ya William ni hii IEBC. Umeelewa? So ODM wameshamsaidia. For the first time IEBC tume inatengenezwa na Raila haja complain. For the first time. Raila angekuwa nje ange complain, lakini sasa hivi hawezi aka complain kwa sababu wako pamoja na William. Afu mission ni ile ile tu, wako pale kwa ajili ya kutoboa, wako pale kwa ajili ya kupenya ili wafanikiwe hiyo mwaka 2027. So hawezi akanung'unika leo hii akasema kwamba hey, mbona iko hivi, mbona iko vile na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So Ruto ameshachagua timu yake, nyie subirini tu 2027. Watu waliambiwa waregister, wajitokeze kwa numbers ambazo ni nzuri and tutaona tu, unajua kama watafanya kitu tutawajua, na at the end of the day tutajua kama kuna kitu kitakuwa kimefanyika vibaya au namna ambavyo watakuwa wanaongeza au watakuwa wanafanya michezo yao, bado tutajua tu, there is no problem. But again, tuwe tu watu wa subra, tuangalie, yani sisi ni macho tu na tuwe makini tunapoendelea na kusubiri 2027. Rigathi Gachagua alisema inaweza ikawa ni Christmas party ya 2007 kwa sababu 2027 wakijaribu kumess na hiyo IEBC au watu ambao kwa IEBC wakijaribu kumess, then mambo yanaweza yakawa mazito kweli kweli. So on the other side, anaitwa Mzee Riggy G. So Riggy G alitembelea Kikuyu. Kikuyu huko ni kwa Kimani Ichung'wah. Kwa hiyo wakati Kimani anamshambulia huko kwenye bunge baada ya IEBC commissioners kupitishwa, Rigathi Gachagua pia alikuwa anashambulia upande ule mwingine wa Kikuyu. I think unatakiwa kuona hiyo video alafu ndo tuendelee.
Ni one term. Ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, We Arap Mashamba, we adui ya Mlima Kenya, Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme namna hii, ndio hii Kenya irudi kwa laini, lazima tufukuze huyu jamaa. Yeye amefanya payslip imekosa dignity. Sisi tuko na jukumu kama Wakenya kurudisha heshima ya payslip. Watoto wetu hawasomi, hospitali hakuna dawa. Ndio hii maneno yote iwezekane, lazima ajenda ya kwanza ni Kasongo afanye nini?
Okay, sawa. Though Riggy G huwa anajituma sana kiukweli. Miongoni mwa watu ambao wako serious na hii ndoto ya kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani 2027, Riggy G is always serious compared to hawa watu wengine. As much as tunaweza tukaongea mambo mengi mabaya kuhusu Riggy G, sio alifanya akafanya, lakini when it comes to one term, watu ambao wanaamini hiyo one term na wanaifanyia kazi ni Rigathi Gachagua. Achana na kina Kalonzo. As much as I respect them, but again they are not pushing the same way Riggy G or Rigathi Gachagua ana push. Unajua mlima aliamua kabisa mlima ataiweka sehemu moja, na ndio kitu ambacho anajaribu kufanya na anaendelea kufanya. In fact, kadri siku zinavyozidi kusonga, dalili zinaonekana kwamba huyu jamaa anaiweka hiyo mlima kwa mfuko, and I'm very sure anarahisisha kazi kwa watu wengine ambao labda watapata nafasi. So at the end of the day, as much as pia wananchi kutoka hizo sehemu zingine hawajakuwa wakimkubali William, but haimaanishi kwamba wale watu wengine hawafai kupush. They are supposed to push. Yeah, lazima wanafaa kabisa kupush ili tuone mambo yanaendaje. So right now nataka ni sign out. Kama kuna kitu kingine ambacho unataka kuongezea, there is no problem. Ongezea tu hapa chini kwenye sehemu ya comments, though usisahau kusubscribe, maana ukisubscribe inamaanisha utakuwa umenisupport sana. Hiyo pia utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.